Rais Jakaya Mrisho Kikwete mapema mwezi Februari alimteua mbunge wa Mpanda Mashariki Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda kuwa waziri mkuu wa 10 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuteuliwa kwa Mheshimiwa Pinda kulitokana na kujiuzulu aliyekuwa waziri mkuu Bwana Edward Lowassa kutokana na kuhusishwa na kashfa ya tenda ya kuzalisha umeme wa dharura wa kampuni ya Richmond iliyodhihirika kuwa haipo Tanzania wala Marekani.
Kujiuzulu kwa aliyekuwa waziri mkuu Mheshimiwa Edward Lowassa kulitokana na ripoti ya kamati teule ya bunge iliyobaini kuwa mchakato mzima wa kuipa kampuni ya Richmond zabuni ya kuzalisha umeme wa dharura uligubikwa na vitendo vya ukiukwaji wa taratibu, kanuni na sheria za nchi kutokana na kubebwa na viongozi waandamizi wa serikali.
Lakini Mheshimiwa Spika, nimetafakari kwa makini sana jambo hili. Nikajiuliza, hivi hasa kulikoni mpaka watu wazima wenye uwezo wao, watu maarufu wenye heshima zao, mpaka wafike mahali waache jambo la msingi kama hilo, kulikoni? Mimi nadhani they have a wish which I'm going to grant ni uwaziri mkuu. Nadhani tatizo ni uwaziri mkuu, kwamba ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, tumuondolee heshima au tumwajibishe. Mheshimiwa Spika, nimetafakari sana kwa niaba ya chama changu, kwa niaba ya serikali yangu, nimeamua kumwandikia rais barua ya kumwomba niachie ngazi.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akalieleza bunge kwamba amepokea barua kutoka kwa rais ikiwa na pendekezo la waziri mkuu mpya ambayo aliisoma mbele ya wabunge.
Naisoma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Samuel Sitta, Spika, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Salamu. Pendekezo la uteuzi wa jina kwa nafasi ya